Sawa, mimi nakusikia lakini sipendi hizi habari mtu yote azisikie.
Sikia, kama unataka iwe ile siri siri, yani ile chini ya uvungu, chini ya kitanda kabisa, itakuwa hivyo hivyo.
Kweli?
Mimi nakwambia wewe niamini.
Na ndio nachokitafuta, sitaki mtu yeyote pale nyumbani afahamu kama tuna date. Cause wewe mimi najua tabia yako. Unakuwaga sana na ndani sana. Hata kuropoka unaweza kuropoka.
Unajua ulimi una mfupa, hata nikiropoka poa, hivyo hivyo ikitoka inatoka. Ila hakuna mtu atajua, wewe niamini kwanza. Hakuna mtu atajua.
Tolemose elelwa tosome obibio tobe emo e. Betu tolemose elelwa na bieto bibochi omaboka baikeni bo twaila bana omasomo na bibio tobundane tobe emo betu bose tobe emo bieto byose tobi etele alomo. Yeah, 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 oh. Kambini, oh, oh, oh. Kambini, Kambini.
Du. Da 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 da. Mmeo wa mkela kumbe Ina maana ilekelela hembe kele bana ne bamulyayo na mkokoto. Bana ne bamona taena kela balambuliayo na mnu. Da ilekelela hembe kele imanya ile ya kela ibengine kumbe ule babumbafu bamulyayo na mkokoto. Babumbafu bamulya hembe na nnu bamu emileka ya kele. Shina wacha. Nyuma ndo waza ni mbwele nose uno machana uno. Laba makala babanyaka babo. Shina wacha jilena ondo bimanga. Tunaye ni bibi bope.
Hapo hapo. Hapo hapo. Twende kwa tuongelee pale. Mwenzako ulikuwa na aliwekewa?
Nani?
Mwenzako ulikuwa na aliwekewa? Tu tangongelea.
Mambo.
Poa, shida nini? Mbona uko hivi?
Sasa dada, mbona unaanza badilika? Eh?
Nilifanya nini?
Sawa. Ulimwacha wapi? Ulimwacha wapi?
Mbona sasa nani? Mimi sasa ndio siyaelewi.
We, unataka kusema mimi sikuwaona? Ulimwacha wapi?
Na ulikuwa wapi?
Mlikuwa kupake na Dani. Niliwaona. Mlimwacha wapi? Sasa aha, sawa tuachane hivi. Sasa dada, kwa nini unaanza badilika?
Nani?
Dada, unaanza penda tena na Dani. Unapenda na Dani kwa hivi kabisa. Eh? Inawa dada ujua kama mimi nakupendaga sana.
Unipenda?
Dada nakupendaga, juzi ya kwambiaga.
Ha?
Lakini hata hali inaonyesha dada, bila vitu kukuuliza unapendana na nani, acha na ule, usimfuate ule, usifuate mwanaume wa aina hii. Niko na kulinda ili uje uwe mke wangu baadaye.
Okay. Na kama ulikuwa unanipenda, yani toka zamani, depuis tuli, yani toka tu zamani, kwa nini usiniambie kama unanipenda?
Nilikuwa naona tungali tunasoma.
Kwa hiyo yeye Dani alikuwa asomi?
Kwa hiyo unampenda jua aliwahi?
Hata kama sijampenda ila nasema maana yeye leo aliniambia ananipenda kwa sababu sasa na kwa nini wewe usiniambie kama unanipenda toka muda mrefu kama ulikuwa unanipenda?
Kwa mimi ndio nishasema, nasema sasa nakupenda, achana na Dani. Dani alikuwa malaya, yuko na mwanamke na mengi.
Eh, nina malaya tena hapa.
Haki ya Mungu, haki ya Mungu. Sawa.
Mbona mimi sijaona kama malaya wake?
Usimtetee tuichane, mimi namjua mimi namjua.
Eh.
Sasa ni hivi, tuachane na dada.
Mhm.
Dada, ujue mpaka unakia tunaishi hapa ni nguvu yangu mimi. Na ile iko juu ya upendo dada. Mimi nakupendaka na nakuwa na hidi, nakuwa nafikiri tu wewe ndio utakuwa mke wangu.
Mke wako.
Dada please nakupendaka. Sawa, nakubali. Nachelewa, nichelewa kukwambia. Lakini ndio nishakwambia.
Napenda sana kusoma mambo ya mapenzi.
Na mimi napenda kusoma dada, nitasubiri.
Aki sitaki mapenzi. Mimi sitaki.
Na dada ulitunguza na Dani leo.
Kuhusu mambo ya Dani.
Kwa hiyo ulimpenda au?
Haijalishi kama nimempenda au sikumpenda, mambo ya Dani achana nayo. Kwa mimi
Sawa sawa sawa, utaenda, haina shida. Mimi nakuwa garson mimi. Nitajitahidi kuwa vile utataka. Nakupenda.
nishasema mambo ya mapenzi mimi hapana. Hapo nilipata kusoma, sitaki mapenzi.
Dada usidanganye ushampenda Dani. Usidanganye, usijisemeshe ushampenda Dani.
Sio kuna kupaki na mtu sio ndio unaenda kupendana naye. Unaweza ndio akakupeleka kama akanipeleka tukaenda kutembea nini?
Lakini dada ulikuwa uoni kabisa hali yangu kama naelekea kukupenda kabisa.
Wewe uko na mawazo mabaya. Mimi siwezi nikajua hata mawazo kusema unaweza kuniambia ndio kunipenda. Sikukuwa na hiyo akili.
Ile yote hali kabisa niko naweka wivu na wewe kabisa, unashindwa kuelewa kama huyu mtu ananipenda.
Lazima uweke hivyo, mimi niko dada yako, like sikuwa na sasa mimi sitaki masuala ya mapenzi.
Haikuwa ya budada wana, haikuwa ya budada, nilikuwa nakupenda tu.
Mimi napenda sana kusoma na hapa nilifuata kusoma. Kwa hiyo mambo ya mapenzi mimi sitaki kabisa, meo sitaki. Okay?
Kwa hiyo dada unanichukia.
Wewe ni kaka yangu nakupenda sana.
Achana ya ukaka wewe.
Kwa hiyo mambo ya hivyo.
Kwa hiyo ndio unahitaji fanya unapenda masomo.
Napenda masomo sana ndugu. Sina muda kupendana, napenda masomo.
Oh, uko hapo?
Yeah, niaje?
Oh, kwema.
Wema.
Nataka tuongee kidogo. Wewe ulikuwa unakunywa na embe nayo?
Ah, so mimi nimekuta hapo.
Sasa ndio nayo namaliza maliza vyakula hivi kabisa. Nachukua utamalizia. Sasa ni Sebastian. Sasa mimi nataka tuongee kidogo. Kuongea kwangu na wewe ni kwamba mbona wewe vitu unaanza jifanyia sio vitu vizuri.
Vitu gani?
Unakumbuka nikwambiage wakati kwamba niko na mchumba wangu? Niwaambiaga nyewe na Sebastian.
Yeah, kumbuka.
Nimekia namuona demu Mimi sikutaka kuwaweka wazi. Ule demo alikuwa Julien.
Wewe mchumba wako wasema kwamba una mchumba ndani Julien.
Julien na huko namtongoza, niliona vyote juzi pale.
Sawa. Okay, sawa, hebu subiri.
Ni
Mchumba wako alikuwa Julien.
mpaka hivi ndio bwana kwa naandaa atakuwa mke wangu.
Sasa oh, sasa uko naambia nijue ama
Hapana, huko namtongoza. Isitoshe tena huko unatongoza Riziki tena Julien. Nyamu achanyagi bwana. Huko mtu mbaya sana mwenye nyumba. Yaani mwanamke wote unatongoza wewe. Najua vyote hivyo. Riziki uko naye tena na Julien.
wewe uliniona wapi na mtongoza?
Hapo niliwaona kuparke bwana, niliwaona kuparke. Na sio kuparke tu. Wakati umenitumia ile message usijui kama tuonane sehemu fulani. Niliona hiyo message mie msimu yake. Mpaka nikaenda na wavizia mpaka nikawaona kuparke wewe na Julien. Na ukamtongoza.
Sasa kama utaona park, labda tulikuwa tunatembea, si ni park, tunaenda tunatembea, mimi mtu kama na sister yake.
Hapana bwana, unampenda yule mwanamke.
Mimi sijakataa. Ni kwamba kule kwenye park tumeenda sio ndio. Alafu ni kama sister yangu, tunaweza tunatembea kwenye park tunarudi nyumbani, kwani kuna ubaya?
Hapana, sister, mimi nimeona, nilienda na wafuata nyuma mpaka nikasikia.
Sasa ndio mimi sijakataa hujaona. Nimeona kweli tumeenda kupark. Kama tumeenda kwenye park sawa, sijakataa, ni kweli tumeenda kwenye park.
Mimi bwana, uniachie tu, uniachie demu wangu bwana, uniachie demu wangu.
Oh, yani hizo maisha nisio naongea, nisio natembea naye like hivi.
Hapana, wewe unampenda. Ah, kumbe ni mtu mbaya sana mwenye nyumba.
Nampenda aje? Nampenda aje?
Da. Mwanamke bote. Na wewe ulikuwa unakataa, yeye basikuye, basikuye. Da. Hapana bwana. Rafiki yangu hapana, mimi sitaka hiyo hali.
Mimi sikuelewi bana. Wewe ni labda ni hofu zako tu hizo. Mimi sikufichi. Labda na hofu zako, sijui ni wivu zako.
Demu wangu wa muda mrefu. Ni hivi.
Kama unataka tusiwe tunaongea, niambie.
Hapana, sio kwamba kutokuongea. Mimi najua yule mwanamke.
Yaani ukiona mtu unaanza hisi mambo mengi.
Mimi najua unaingia pale, utaki usitaki, unaingia pale. Kwa Riziki sijui kama ushachezea yeye sijui. Lakini unaingia pale na kwa Riziki unaingia. Unaona? Na nitakiambia hiki mwanamke kipumbavu.
Wewe zitakuwa ni hofu zako tu. Wala hamna kitu kama hicho.
Ni hivi ndugu yangu. Mimi sitaki kusema na wewe sana lakini hivyo. Niachie demu wangu, ni demu wangu. Najua mliwahi kuropoka mwa siku hapa, sijui fulani ndo anasema yuko na chumba, yuko na chumba, mliwahi kuvisema hapo. Na alikuwa ndo huyo huyo.
Si ndio utaambia uko na mchumba?
Sawa, ndo huyo huyo. Kwa hiyo
Sasa hivi ndio unajua kama ule ni mchumba wako, ndio mchumba wako anaongelea kipindi hiko.
uniachie, uniachie.
Sawa, sasa najua hivi ndio mchumba wako.
Wasije wakatukuta hapa, uniachie, uniachie demu wangu.
Ila hakuna kitu kama hicho, acha hofu zako.
Uniachie demu wangu. Uniachie demu wangu. Masomo inataisha hii.
Haya, wewe ni papara yako tu, lakini si hakuna kitu inaendelea.
Masomo inataisha.
Kusema nisikufiche.
Masomo inataisha. Kwa hiyo kila tuko na yake iko na yake mawazo. Ni mpanga masomo nao ni kwa ndio leo. Uniachie demu wangu. Ndio hivyo.
Au sio?
Tusilaumiane baadaye.
Haya bwana. Ah.
Hey, poa.
Ah, jambo vipi? Mzima kabisa.
Ndio, habari zako?
Ah, fresh tu.
Naweza nikawakuta sister zako?
Ah, sister zangu walikuwa hapa lakini wametoka kidogo. Vipi, kuna shida?
No, si unajua kama ni watu wa karibu sana. Yani, nilikuwa tunataka kuwapatia hei nifike niende nyumbani.
Hmm. Yeah, wametoka kidogo. Yaani walikuwa hapa muda si mrefu tu alichomoka, sijui kama anaelekea wapi huko ni. Ndo mchongo mzima.
Oh, okay. Naweza nikarudi kuwatizama wakikuja.
Mm. Yeah.
Ndio.
Yeah, unaweza ukarudi baadaye nini utakuta.
Yeah, ndio.
Watakuwa hapa. Ah, Princess. Princess ndio?
Yes.
Ah, okay, nakumbuka. Ah, keti kwanza hapo kidogo niongee na
Ah, naweza nikasimama, haina shida.
ah, okay. Kuna kitu ambacho kinazingua yani muonekano wako yani gisi uko unakuja unavaa hapa nyumbani kwetu ni kitu ambacho mimi sipendi yani. Unajua.
Unamaanisha nini? Yani ni vibaya ama?
Ah, kwa gisi mimi najua kawaida changu mimi, yani ng'ambo yangu mimi nikasema kwa sijui ni hali fulani fulani hivi nini ambayo hakuna hata mzazi anaweza kukubali kweli sister zake awe na rafiki kama hivi nini. Unakuja unavaa nguo kama hivi. Ah, sio sawa yani. Unaona?
Naweza nikakwambia kitu kimoja, yani hauwezi ukabadilisha mtu kuvaa kitu ambacho hapendi. So wazazi kama wananiruhusu nivae hivyo navaa.
Yeah, lakini sio hapa bana.
Oh, kama hutaki haina shida, siwezi nikaforce kitu ambacho sina, okay?
Kwani unaondoka? Na usifikaje hapa eh?
Kwanza hapo library hapa nini.
Ah, okay. Wewe utaenda na gari?
Oh, hamna gari naiacha hapo nini. Sio mbali.
Oh, ni hapo karibu.
Yeah.
Okay, sawa.
Kaka Sebastian anakuwaga kaka anakuwaga mzuri, anakuwaga mpole, anakuwaga intelligent, anaga mambo mengi mengi, anakuwaga mstaarabu. Hadi mimi roho yangu ishaanza dudu kwa sababu yake. Kama mtu amwambie tu nampenda. Hapana, hapana, nikipingipa kaka nikibambia, ukiambia tu nakupenda naanza kukuchukulia poa. Kama mtu apime kumwambia anakuwaga mzuri. Mimi sasa siwezi kumtongoza mwanaume. Ataniona niko wa rahisi kisana. Kama mtu amwambie. Nitajaribu kwanza kumwambia kwa nitamuite mwa siku nimwambie. Anakuwaga cute, anakuwaga mpole, anakuwaga na akili, ni mtu anajitumaka. Anamzidi hata dada. Sio nitajaribu.
So, Sheri, tunaweza ingia ndani mama.
Mimi niingie pale kwenyu tena.
Why?
Hey, nimekutanishaga na kakako pale kumlango sana kuja kuwatizama. Ajanitusi.
Kakaangu?
Ajaniambia kuhusu mavazi yangu.
Ah, I'm sorry kwanza. Ni kakaangu wewe.
Kakako sijui mrefu hivi, sijui mfupi, yani ni mfupi ni mrefu, yani simuelewelewi.
Ko alikutusi kwa sababu ya mavazi yako?
Ya mavazi yangu eti navaa vibaya, niko mtoto mzuri, sipashi kuvaa hivyo. So nikamwambia mimi
Ko ulifika nyumbani kumtafuta mimi sikuwepo. Na alikwambia vipi kuhusu mimi kama niko wapi?
ukukuwepo, nilikuwa napita nyumbani. Ameniambia sijui mmetoka mmeenda wapi, sijui kama amenidanganya, sijui nini.
Basi sawa wangu, basi unaweza. Maana nimesema unaweza kuingia ndani. Haina shida, unaweza kuondoka.
No. Yeah, tunaona hata kesho kwa masomo. So unajua, I'm happy.
Be happy? Really?
Yeah, of course.
Okay, bye Sheri.
Okay, see you baby.
Okay, bye.
Jambo kaka.
Oh, jamu jamu vipi?
Fresh, nakuona watu pesa zako
Ya, namalizia malizia hapa nini, tunajua hii homework inastahili nipeleke kesho yani.
Ah.
Yeah.
Sawa. Sasa kaka, kumasomo sema ukipata unabakia hapa. Ukikosa unarudia Afrika. Kwa mfano, ukipata utabakia hapa.
Naweza lakini tusome kwanza tuangalie matokeo jinsi itakavyokuwa. Yeah,
Oh.
vitu kama hivyo yani.
Oh. Sasa kaka, unapenda bwanamke wa aina gani?
Mwanamke? Mwanamke awe tu ana akili nyingi za shule, awe anajua kupika. Yeah. Yeah, vitu kama hivyo yani.
Sasa Samie, kaka unaniona kaje?
Oh, mimi kukuonaje? Unamaanisha nini kusema hivyo?
Yaani kitu unaniona hapa kunyumba, masomo, tu.
Yeah, I mean, wewe ni mwanamke mzuri na zaidi sana kuwa na furaha jinsi unapendaga kuna nini? Jinsi unakuwa na akili nyingi kwenye sijui mathematiki ni napendaga jinsi unatumikaga ile maana. Yeah, wewe ni mwanamke mzuri tu. Yeah, yani tuseme mwanaume atakuoa atakuwa anapata mtu kweli. Yani atafaidi sana ya.
Lakini kaka, uko na girlfriend?
Oh, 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 twajivunia kuchaguliwa kwenda kusoma huku nchi za mbali, tupendane kambini, Tushikamane sote, tumetoka pamoja sote. Tushikamane kambini.